Heavy heavy na Pastor Tony. Sasa kilichotokea Niffer kurudi kwa mume wake nini? Hapa sasa hivi mnamuona yuko busy na mume wake tena mara ya pili. Unajua nini kimetokea? Kaachwa na Pastor Tony. Pastor Tony kaona Niffer zile sifa sifa anamharibia teto yake, ndio kumpiga chini Niffer. Na Pastor Tony alipompiga chini Niffer, Niffer akataka kujipeleka kwa Mwamposa. Akaanza kwenda kwa Mwamposa. Yule mke wa Mwamposa si mtoto mdogo naye. Akastuka. Akastuka. Kustuka ndo Niffer kule kwa Mwamposa kukaa hakuna. Huku kapigwa chini na Pastor Tony, huku huyu hamtaki, ndo Niffer kurudi kwa mume wake, ndugu zangu. Ndo Niffer kurudi kwa OG. Na OG vile ana matatizo, hana mbele wala nyuma. OG hizo chati anaulizwa kabisa, na kwa nini usiondoke kwenye chat? OG anasema sina pa kwenda sasa hivi, biashara imeenda vibaya, I don't know what to do, najipanga ndo niondoke kwa Niffer. Niffer hapo karudi kwa mume wake, sio mapenzi, ana hela na nini. Sasa imeshindikana kwa wale mapasta, ndo ile sasa loneliness, kupigwa chini, kuachwa, roho inamuuma, broken hearted, ndo kumrudia mume wake, ndugu zangu. Ndo yuko na OG tena. Kwa hiyo hapo tena hata akitokea mwanaume mwingine wa maana, OG anapigwa chini vile vile tena. Ile ndo hamna kitu mnavyoandika sijui couple, good couple. Hakuna cha good couple pale. Niffer kuna mpaka voice note nilipost kwenye app yangu. Niffer anamlilia ex wake, anaitwa Yahaya, huyo ni muuza unga, yuko South Africa huyo. Alafu anawadanganya nyinyi, oh mimi nilianza biashara yangu sijui na 30,000 nini nini. Hamna. Niffer biashara yake kaanzishwa na huyo Yahaya muuza unga yuko South Africa. Biashara yake imeanzishwa kwa muuza unga wa South Africa, ndio kwa bwana yake ndio alimwanzishia biashara, na mpaka hii kesho sometimes wana nani wanaendelea yani na Niffer roho yake iko kwa huyo Yahaya. Huyo ndo anayempenda. Yani kwa roho yake. Huyo ndo mwanaume. Hivyo yani. Yani huyo sijui nani huyo OG, yani yuko naye tu ile yani aoneshe tu na mimi I'm married what, but her heart is not there. Hivyo ndo maana. Kwa hiyo don't buy all that bullshit. Anyway, au mambo mengine ya Kariakoo ya nini nini. Ule mtoto. Yani ile issue ya Kariakoo, me the way I saw it ni kwamba Niffer sasa alikuwa anafanya issue zake huko Dodoma. Ile issue ya Kariakoo ilivyotokea, kiki yake ikafa. Sasa watu wote attention Kariakoo. Ikabidi akadandie na Kariakoo. Ndio akapata hayo matatizo. Mimi naambieni yule mtoto hakuna mtu anayemchukia. Like the way people think, si watu wanamchukia. No, but hakuna mtu anamchukia. Kwa nini watu wamchukie mtu just because she's working hard? Kuna watu wangapi Tanzania they work hard? And they have my business. Yule nani yule? As Director John. Kuna mtu jamani, natumiwa zawadi nyingi afu nashindwa kwa sababu naongea nashindwa kusema asante. I have so many gifts but I can't, sababu inabidi niache story. Okay, naomba kwanza niache story niongelee gift. Because gift ni nyingi, mimi niko business story, watu wataacha kunitumia zawadi because sisemi asante, niko too busy na kuongea afu so, Mr. Gabriel zima angepiga tu. Yaani hiyo piga huwa angepiga. Alafu Niffer ni mwongo mwongo. Kuna vitu vingi ambavyo yani nyinyi ni kwamba hampo kwenye app yangu. Mnakumbuka kuna kipindi alikuwa anapostia kwamba yuko UK. She's in UK. Mimi nikapeka kwenye app yangu. She never went to UK, she was in South Africa. Yuko South Africa kwenye mall, ananunulia ni vitu, anadanganyeni yuko UK, yuko London. Huyo ni mtu leo wa kuchangisha pesa huyo. Sio hivyo tu. Hiyo saluni yake sometimes anaweka picha, katoa Google za watu wanasukwa, anasema ni kwenye saluni yake. Huyo ni mtu wa kuchangisha watu hela. Kwamba useme ni mwaminifu wa kuchukua hela za watu wanachuza maafa, sijui za foundation, sijui za bwana. Niffer ni mjanja mjanja kama wajanja janja wengine. Cha kufanya yeye tu afanye biashara zake na watu mmeamua kumsupport, mumsupport, but sio Niffer sio mtu wa kuchukua michango sijui ya kwenda kumsaidia nani, sio. She's not. Hana hiyo honesty. Ni mfanyabiashara kama mfanyabiashara mwingine hiyo, ila hiyo huo uaminifu hana. Yule mtoto ni mwongo mwongo. Mwongo mwongo. Alafu ana dream kubwa ya maisha makubwa ambayo ni yani atafikia maybe baadaye, huwezi kujua. Lakini kwa sasa hivi bado, lakini kwa sababu ana haraka kufika kule, she will do anything. Kwa sio mtu wa kumpa hela wakubwa ya kukusanya. No, she's not. Kwa hiyo.
Shida sana kuongelea stories za Hamisa mimi, because I really love her, so it's hard, right? Mimi yani kuongelea stories za Hamisa ambazo ni mbaya, it's hard. Yani sio kama ambavyo labda ingekuwa star mwingine, it's so easy mi kuongelea habari zao mbaya, lakini Hamisa hata nikimwandika kwenye app, yani wanamwandika huku roho inaniuma, yani wanaandika umbea wa Hamisa. Hata hapa nikiwapeni umbea wa Hamisa, nitawapa umbea wa Hamisa huku roho inaniuma, huku, yani huku nalia ndani. Kwa hiyo nikiwapeni stories za Hamisa mjue na hapa huku I'm sad, huku nalia. Kwa hiyo siwezi kuwapeni vizuri. Hata story ya Hamisa nazisikii. Naweza nikawapa. It's a sad story. Lakini unajua kwa sababu Hamisa has been through a lot. Kwa hata story zake mbaya mimi waga napataga shida kuziandika. So ya Zuchu na Diamond kurudiana. Ya Zuchu na Diamond kurudiana. Ya Zuchu na Diamond kurudiana. Hiyo pia nishaandika kwenye hapo. Nishaandika kwenye hapo toka last week. Sikiliza niwaambie wale. Mapenzi ya Zuchu na Diamond ni kama umeme wa TANESCO. Yapo this week, next week hayapo, the following week yapo. Nini hayapo, yapo. Sijui niwaambie ni kitu. Okay, hii story napenda lakini kwa sababu nishaandika kwenye hapo. Kwa sasa hivi Diamond yuko busy na wote, Zuchu na Alia. Zuchu na Alia na kuna demu mwingine huko Rwanda. Unaona? Yule yule ex wake ambao Zuchu alimuiba huko yuko naye busy. Ehe. Sasa bibie ndo akakasirika, anataka mwenzie aachwe awe peke yake. Ndio ile kujinunisha, kujiandikisha, oh, it's over, yani anamtingishia tu kibiriti. Ndio hilo nikaandika kwenye hapo. Hapo andika ile statement yake. Nikawaandikia watu kwenye hapo, nikaambia huyu anamtingishia tu kibiriti. Haendi popote. Hapo anaandika hivyo ili mwenzie aachwe abaki peke yake. Na haiwezekani. Diamond anasema ameshindwa kuchagua, anawapenda wote wawili. Wote wawili, Zuchu anampenda Zuchu, anampenda Alia. Na kashindwa kuchagua. Anasema kabisa kashindwa kuchagua, anawapenda both. Bibi anataka awe peke yake. Na Diamond anasema hata kuoa yuko tayari kuoa wote wawili. Hawezi kuchagua. So Zuchu yule akiwa bize kule ndio anakuja kujinunisha huku bibie, oh, ile juzi haikuwa kiki. It was true, alikasirika mpaka aliondoka akarudi kwake. Haikuwa kiki. Lakini kama nilivyowaambia kwenye hapo, nikaambia hana pa kwenda, atarudi hapo hapo. Yaani hawezi kumwacha Diamond. Hata mkute Diamond hawezi kumwacha, atakuwa tu anajinunisha dakika mbili anarudi pale pale.